Shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi ala kulli ni'ma wassalatu wassalam bila inqita'i ala nabiyil huda warahma sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa mustafana maulana Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadri wa miqdari al-azim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuna binuril fahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yufahama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, tukiendelea na darsa zetu, leo tutasoma hadithi ya 9 katika kitabu cha Al-Arbauna An-Nawawi, kitabu cha zile hadithi 40 zilizokusanywa na Imam An-Nawawi. Kitabu hiki ni kitabu mashuhuri, kinajulikana sana na wanachuoni wamekieleza sana kuhusiana na fadhila za kitabu kama hiki, na wengi wakapelekea kwamba ukizihifadhi hadithi 40 hizi utakuwa umehifadhi fungu kubwa katika maalumati ya dini ya Kiislamu katika mbea zake zote, upande wa akida na upande wa kisheria. Humu kuna hadithi zote, na uzuri wa hadithi zilizomo humu zote ni sahihi, hazina mashaka. Kwa leo tutasoma hadithi ya 9 katika mwendelezo wa hadithi zilizomo katika kitabu chetu hichi. Na hadithi hii imepokewa kutoka kwa Abi Huraira ambaye jina lake ni Abdurrahmani ibn Sakhri Ad-Dusi. Anaitwa Abdurrahmani ibn Sakhri. Watu wengi hawalijui jina la huyu Abu Huraira. Abu Huraira hiyo ni nini kilugha? Hamza hiyo ni nini?
Hiyo ni kunia.
Hiyo ni kunia. Kuna jina na kuna kunia na kuna nini? Laqab. Mkisoma vitu mvihifadhi, eh? Kuna jina ambalo ndio ile alamu ya mtu, na kuna kunia na kuna laqab. Sawa sawa. Laqab ni wanazungu wanaita nickname, ni jina linaloongezea tu katika majina yako. Mara nyingi huja kwa ajili ya sifa au shuhura fulani. Sawa sawa, kama wanavyoeleza. Utasikia mtu anaitwa Saidi Kibwengo, au mtu anaitwa Selemani Kikoti, sawa, au mtu anaitwa Jafari Kifimbo, sawa, au anaitwa Maulidi nani? Maulidi Kofia, au Saidi Pua Nene. Zile zinaitwa nini? Laqab. Zile zinaitwa nini? Laqab. Kunia ni lile jina linaloanza ima kwa neno baba au mama. Baba fulani, mama fulani, zile zinaitwa nini?
Kunia.
Kunia. Sawa sawa, eh? Sasa Abu Huraira sio jina lake, sio jina lake alam, bali ni kunia yake. Na amepata jina hili, anaitwa Abu Huraira, yani baba wa kijipaka. Huraira ni neno la Kiarabu, Kiswahili chake kijipaka, kama hiki changu. Na kiko wapi leo? Mmemfukuza eh?
Huko kwa msikitini.
Msifukuze paka.
Paka, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliulizwa kuhusiana na paka. Suila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil hirrati, aliulizwa kuhusiana na paka akasema innaha minat tawafina ladaikum. Paka, wakalimuuliza Mtume, paka vipi kuhusiana na paka? Paka ni najisi, paka ni tahara, paka mwanga, kama tunavyoona Waswahili. Waswahili wanasema paka, paka huyu mwanga huyu, paka shume, dushu. Unaelewa vizuri? Maswahaba wenzetu walitaka kujua kila kitu, ridwanullahi taala alaihim ajmain. Kwa hiyo walimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam anil hirra afwan, kila kitu aliuliza maswahaba, vipi kuhusiana na paka katika maisha yetu? Sallallahu alaihi wasallam akawajibu, innaha minat tawafina ladaikum, huyu ni katika vinyama au katika viumbe vilivyoumbwa muishi navyo viwazunguke zunguke. Paka ni mnyama ameumbwa, sio wa kuishi maporini. Ameumbwa paka ili atie pambo majumbani, na ndio maana paka haogopi watu. Bahati mbaya watu wanamuogopa paka mpaka paka anawaogopa wale. Akitokea paka hapa nyote mtakimbia hapa. Maskini hali mtu hatafuni wala hana sumu. Innaha minat tawafina ladaikum. Ndio maana unaona mimi napenda sana paka. Darasani nakuwa na paka, nyumbani kwangu nakuwa na paka, basi hata kwenye gari nakuwa na paka. Watu wanaacha kuwa na paka, wamegeuza ikhtalatil mawazin, wanakuwa na mbwa. Utakuta mtu ana mbwa juu ya kitanda, tena kijimbwa kizuri zuri hivi, analala naye anambusubusu. Huko tena mbali sana. Habari za mbwa si mnajua habari zake? Kuna hadithi sasa, mbwa akiwa katika nyumba malaika ingi. La yadkhulu almalaika baitan fihi kalb, haingii malaika katika nyumba ambayo ndani yake ina nini? Lakini watu ndo wanakuwa na majibwa tena majumbani. Paka innaha minat tawafina ladaikum. Kwa hiyo Abu Huraira naye alikuwa na paka, allafaha wa hiya allafatuhu, yani yule paka Abu Huraira alimzoea sana, na yule paka alimzoea sana Abu Huraira. Yani kila mmoja alikuwa maalufu wa mwenziwe, sawa sawa. Na mwanadamu anatakiwa hivyo, muumini awe na sifa ya kuzoewa. Mtume anasema almu'minu yalifu wa yulafu, muumini anazoea watu na viumbe wengine, na watu na viumbe wengine wanamzoea yeye. La khaira fi man la wala yulafu. Mungu akubariki. Hakuna kheri kwa yule asiozoea wala kuzoeleka. Sasa Abu Huraira kana maahu Huraira, alikuwa na kijipaka kidogo. Allafaha wa hiya allafatuhu, yeye alikizoea na kile kijipaka kikamzoea, ikawa akiingia nacho msikitini, akitoka nacho, akikaa nacho, umeelewa? Mpaka wakamwita Abu Huraira, baba wa kijipaka. Mmepata faida kidogo? Msimwogope paka. Ukimwogopa paka naye atakuogopa. Umeelewana vizuri? Na sababu ya paka kutuogopa sisi kwa sababu tuna roho mbaya. Ukimwona katokea tu unamtandika teke. Na ndio maana wazee wa zamani kuhusiana na paka wakaja na hadithi nyingi za kufikirika, kwamba usimpige paka, paka ana roho saba. Lile neno tulitengezewa sisi wakati tukiwa wadogo ili tuwaheshimu wale paka. Sio kweli kwamba ana roho saba kweli, kwamba ukimuua roho hii inakuja nyingine. Ni neno lilitumiwa ili watoto wasipende kupiga na watu wazima. Na kweli zamani paka ilikuwa mpigi, sawa?
Lakini sasa kiumbe chochote, jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha walbu'd ala man jubilatil qulub, jubilat alqulub, nyoyo zimezoeshwa na kuumbwa kumpenda anayezifanyia wema na kumchukia anayezifanyia mabaya. Paka kwa sababu hatuwapendi tunawafanyia mabaya, nao wanatufanyia mabaya. Umeelewa? Basi si paka tu, hata nyoka kama unamzoesha zoesha yule, kufanya chochote. Hujai kuona watu wanatembea, nani Mnyamwezi hapa? Ina maana vijana wote watazama hakuna Mnyamwezi, chuma kile kule. Umeona Mnyamwezi yule? Hebu mpelekee kamera aonekane. Na yule bwana yule, kwao wale nyoka kitu cha kawaida tu. Anamvisha shingoni hivi nini, anatembea naye, anamuimbia imbia, japokuwa mambo mengine yanatisha nyoka. Lakini kuna wengine ngedere, hamna wa Makonde hapa. Hivyo wewe bwana, eti ngedere. Sasa panda huko Iringa huko, kelbu. Mimi jamani, mbwa namuogopa binafsi yangu. Lakini kuna watu anakuwa naye yule mwisho anamtandika, anamfanya supu, waliyadhi billah. Sawa sawa. Basi nilikuwa nazungumzia habari za nani? Za Abu Huraira. Jina lake ni Abdurrahmani ibn Sakhri Ad-Dusi na kuendelea huko. Umeenda ukisoma katika vitabu vinavyoelezea sera za watu, namudhaji za watu utapata kuona. Kuna vitabu vinaitwa Maajim. Sawa, mle utamuelewa vizuri. Lakini jina lake ni hilo, Abdurrahman ibn Sakhar. Kunia yake Abu Huraira radhiyallahu ta'ala, Mwenyezi Mungu amridhie. Semeni amin. Qal, amesema Abu Huraira, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, nimemsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam yaqulu, anasema. Abu Huraira anasema alikuwa naye Mtume mubasharatan, live live. Mwenyezi Mungu na sisi hatujalie tumuone Mtume, tukae naye live. Kukaa na watu wa kheri bwana, mtu anaopendwa na Mwenyezi Mungu na wewe unapendwa. Mal asafi shadidi, sasa hivi watu hawataki kukaa na watu wa kheri. Basi ikiwa hatujawahi kumuona Mtume, tuwaone wanachuoni wa kisawasawa. Wewe unajisikiaje ukikaa na mimi mbele yangu? Alulamau warathatul anbiya, wanachuoni ndio warithi wa hivi. Anaweza kurithi mtu ambaye hayumo kwenye familia? Basi mwanachuoni ndio mrithi wa Mtume kwa yote, hapokei wahi tu, na wala hatuwezi kumuita ni nani, ni mtume au nabii. Hapana, la nabia baadi, hakuna utume baada ya Mtume Muhammad. Lakini kazi walizokuwa wakizifanya mitume zinafanywa na wanachuoni. Hapa kuna faida nyingi. Kwanza, we mwanachuoni ujipange, ujipambe kwa sifa za mitume. Si unataka kuwa mwanachuoni? Basi utahali bi auswafi annabi, ujipambe uwe kama wao na ujivishe joho lao, ukubali kupambana na changamoto zilizowapata wao, sawa sawa. Ukubali kwenda na changamoto zao, na wewe utafikia pale. Na siku zote penda kuingizwa katika kundi la watu wema. Ukiingizwa katika kundi la watu wema, utafufuliwa na wema. Si mnazo habari za yule mbwa? Mbwa kelbu tu, kelbu kalbu yule aliofufuliwa na watu wa nini? Ashabul Kahfi. Wa kalbuhum basitun dhira'aihi bil wasid. Wa kalbuhum basitun dhira'aihi, ile habari zao. Nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq innahum fityatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda.
Warabatna ala qulubihim idh qamu faqalu amji suratul Kahfi ni nahnu naqussu alayka nabaahum bilhaq innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Anasema sisi tunakueleza habari zao bilhaq. Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni watu wa haki. Innahum fityatun, wale walikuwa ni vijana, amanu birabbihim, wenye sifa ya kumwamini Bwana wao mlezi, basi fazidnahum huda, tukawaongezea uongofu. Ukitaka hidaya izidi, awalu shay muamini Mwenyezi Mungu. Kul amantu billah. Basi wale walikuwa pamoja na yule mbwa. Mbwa kaingia katika kundi la watu wema pamoja na uumbwa wake, kwa sababu aliwapenda watu wema. Mmoja katika manabii anasema Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan. Naona hiyo, naona ikfa hiyo. Wa an a'mala salihan tarda, sawa. Wa adkhilni birahmatika fi ibadika salihin. Napata kapo. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Mwenyezi Mungu niwezeshe nishukuru neema yako ulionineemesha. Kumbe kule kushukuru pia umuombe Mungu akuwezeshe. Umuombe Mungu katika kila kitu. Sio inaweza kutokea automatically tu unajikuta unafanyaje? Unashukuru. Allah akuwezeshe. Penda kumuomba Mwenyezi Mungu. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta. Mwenyezi Mungu niwezeshe nishukuru neema yako ulionineemesha mimi. Na kufanya mambo mema. Neema ambayo umenineemesha mimi pia umewaneemesha wazazi wangu wawili. Usisahau kuwaombea Mungu wazazi wako wawili na wazazi wa wenzio pia. Waombee Mwenyezi Mungu. Sawa sawa. Aha. Sawa sawa. Daudi. Izime hii inatutoa katika sawa sawa. Lakini niwezeshe mimi na wazee wangu tukushukuru kwa neema ulizotupa, lakini pia utuwezeshe tufanye mambo unayoyaridhia. Sawa? Na mwisho tuingize kwa rehema zako. Tawassuli hiyo. Huwa yatawassalu bi rahmatillah. Wa adkhilni bi, hiyo bei unajua maana yake? Bei gani? Bei ya sababu. Kwa mtu aliosoma hawezi kupambana. Niingize mimi kwa sababu ya rehma zako katika kundi la watu wako wema. Shufa hadha, hakumuomba Mwenyezi Mungu wa adkhilni bi rahmatika aljannata. Hakusema wa adkhilni bi rahmatika aljanna, niingize kwa sababu ya rehema zako peponi. Hakuwa na haja ya pepo. Yeye alikuwa anaomba aingizwe katika kundi la watu wema popote watakapokuwepo. Hata hapa tadhamuni kama wako hapa, lakini yeye awe nao katika kundi la watu wema. Sijui umeelewa vizuri? Umenielewa vizuri? Umefahamu? Yani wewe unatakiwa umuombe Mungu niingize katika kundi la watu wema. Sawa? Kundi la watu ndio ihdina siratal mustaqima siratal ladhina, njia ya wale ambao niingize, yani tuongoze njia iliyonyooka. Njia gani? Ya wale ambao umewaneemesha, niingize katika njia yao. Yani hii inakufundisha usiwe na takaburi kwamba mimi ndio mimi, kila kitu mimi naweza, mimi peponi nitaingia mimi tu. Huwezi kuingia isipokuwa upate njia ya watu walionyooka, njia ya watu walioneemeshwa na Mungu. Kuna watu Mungu kisha anawaneemesha, wewe umo, muombe Mungu naye akuneemeshe katika hao. Umenielewa bwana? Ndio nini sasa? Umeelewa vizuri? Yaani ondosha takataka katika nafsi yako, kuwa mutadhara, kuwa mnyenyekevu, kuwa mtu mwenye kujishusha. Sawa? Sio mimi unaniona mimi ndio shehe hapa kote hapa Magomeni hii hakuna anayeniweza. He? Huyu mtume Sawa, adkhilni birahmatika fia makania halia. Haya basi, Abu Huraira anasema nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma nahaitukum anhu fajitanibuhu, yale yote niliyokukatazeni jiepusheni nayo. Ma nahaitukum anhu, yote, ma ya umume, anasemaje kule?
Ndiyo. Lafdhu man fi aqilin wa lafdhu ma fi ghairihi wa lafdhu ay fihima wa lafdhu aina wa huwa lil makani kadha matal mawdu'u lizamani wa lafdhu wa lafdhu la fi nakirati thumma ma hapana.
Mnaanza kusahau sawa, eh? Mbona mimi nilosoma zamani sisahau, nyinyi mmesoma juzi mnasahau. Nyinyi mnaangalia sana mpira, eh? Mnaangalia sana mpira. Ukiangalia mpira ukichanganya vitu vingine vinaondoka. Hakuna kitu chenye wivu kama ilmu. Ilmu ina nini? Haitaki kukaa na mke mwingine. Elimu ina katika kichwa chako inataka ikae nini? Ilmu tu. Ukiingizia mambo mengine, mpira kidogo, vitasa kidogo, umeelewa eh? Chipsi chipsi hivi. Ndio maana unaambiwa soma kabla hujakuwa bwana, soma kabla hujaoa, kwa sababu ukioa tu ilmu kama ukuwa mwenye kuienzi enzi ukaimwagilia maji inafanyaje? Ilmu nayo inataka askrimu, inataka kutoka nayo bichi, ndio ile kuitwalii sana. Twende walafdhu
Walafdhu la fi nakirati thumma ma fi lafdhi man ata biha mustafima thumma al-umumu ubtilat da'wahu fil fi'li bal wa ma jara majrahu.
Bal wa majara majrahu. Sawa sawa, twalini sana bwana, wakati wenyewe ndio huu huu hapa. Sawa bwana. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesikiwa na Sayyiduna Abu Huraira radhiallahu anhu akisema, ma nahaitukum anhu, yale yote niliyokukatazeni, fajitanibuhu, yaepukeni. Hichi kitu Mtume amekikataza yani katika kuepuka, fanya juu chini, epuka yote aliyokukataza. Sawa? Sawa sawa. Wama amartukum bihi, na yale niliyokuamrisheni kuyafanya. Kuna nahi na amri,
Nahi
kuna kuamrisha na kukataza, au kuna kukataza na kuamrisha, zote ala wajhil isti'la, ala wajhil isti'la. Unao ubeti wowote unaosaidia hilo kuhusiana na amri na nahi?
ndio. Wa hadduhu istida'u fi'li wajibi
Wa hadu min alhau yaudu fen
fil amri fil amri.
fi amri. Basi
Wa hadduhu istida'u fi'li wajibi bil qawli mimman kana duna at-talibi bi sighati fa'al fal wujubu huqiqa haythu al-qarinatu intafat wa utliqa la ma dalilin dallana shar'an ala ibahatin au nadbin fala.
Njoo kae huku mbele bwana, pita huko umsapoti support huyo. Kaa hapa, mimi nataka kuona raha. Eh bwana, vipi, mbona umekaa kimya sana? Usikubali kushindwa. Ubinadamu usikubali. Twende al-amru, al-amru.
Wa hadduhu istida'u fi'li wajibi bil qawli mimman kana duna at-talibi bi sighati fa'al fal wujubu huqiqa haythu al-qarinatu intafat wa utliqa.
Haithu alqarinati intafat wa utlika, maana yake nini hapa? Haithu alqarina intafat wa utlika, sio mmehifadhi kama njiwa tu au kasuku. Unajua yule kasuku pia anajua maneno mengi yule, lakini ukimuuliza maana yake nini? Kuna kasuku mmoja alifundishwa na mwenyewe neno moja tu, la shakka fihi. La, unajua maana yake Kiswahili la shakka fihi? Hamna, Pasi na shaka, la shaka fi. Akatwaliisha yule akalihifadhi. Kisha mwenyewe akatoka naye akaenda naye sokoni kumuuza. Akaenda naye kumuuza. Lakini anauza, jamani mimi nauza kasuku. Kasuku huyu anajua sana Kiarabu. Anajua sana? Watu wakaona ajabu, kasuku anajua Kiarabu. Mtu wa kwanza tukafika pale akamuuliza Kasuku, hal taarifu al-arabia? Aba la shakka fi. La? Pan shaka anajua. Hakutaka kuendelea naye kumuuliza kaifa haluk, ismuka min, yani, masmuka, aina min qabilati ant. Umeelewa? Yani Kiarabu angetiatia naye story kidogo. Sawa sawa. Hal taarifu isma ba'ika, huyu anayekuuza unalijua jina lake, ma launuka. Umeelewa? Hakutaka kujua jua naye Kiarabu, kamuuliza tu hal taarifu al-arabiyya sahiha, unajua kweli Kiarabu? Yule akajibu Kasuku, la shaka fi, pan shaka. Akatoa pesa akaenda naye nyumbani. Kufika nyumbani tu kamweka la kwanza la pili, kaanza kuongea naye, bwana unajua kweli Kiarabu au nimeongopewa mimi? Kasuku kajibu la shaka fi. Nimeongopewa la shaka fi. Sasa haithul qarina intafat wa utliq, maana yake nini? Ule uamri ubaki mutlaka, isipatikane karina, dalili inayoiondosha amri katika uamri wake. Nafikiri imesomeshwa hivyo. Haithul qarina.
La ma dalilin dallana shar'an ala ibahatin fil fi'li au nadbin fala.
Manake kuna maneno yanakuja yana swigha la amri, lakini kuna dalili ya ibaha. Twende.
Bal sarfuhu anil wujubi hutima bihamlihi ala almuradi minhuma.
Nahi nayo mmehifadhi nahi kidogo? Lete vitu nione, mimi nakaa hapa nasomesha au napoteza muda man.
Istida'u tarkin qad wajab bil fi'li mimman kana duna man talab.
Rudia rudia vizuri bwana. Idha kunta fi amrin fakun fi inna Allah yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqinahu. Nataka hivyo mimi.
Ta'rifuhu istida'u tarkin qad wajab bil qawli mimman kana duna man talab. Wa amruna bishay'i nahyun mani'u an dhiddihi wal aksu aidan waqi'u.
Twalini vizuri bwana. Na nyinyi wengine huko anajua hamjafika huko, sio? Tuchukua ahadi hapa, mtafika mtaondoka. Amna inshallah mtafika tu. Nani tutakwenda mpaka ataelewa hayo, atafika huko nani? Mtu anaona kama bado bora akaondoke tu. Chips zipo zinahitaji wauzaji, makopo yapo yanahitaji kuo, zote mipango ya riziki ile. Mnataka kuwaona chuoni au? Sawa, Mwenyezi Mungu atawajalia, lakini kwa juhudi kubwa na takwa. Ittaqullaha yuallimukumullah, na mkubali kusikiliza walimu wanawaambia nini. Nitakachowaambia ndo kama hii, ma amartukum ma nahaitukum anhu fajtanibu. Sawa. Wama amartukum bihi, na yale ambayo nimekuamrisheni, fatu minhu, yaleteni hayo, kwa maana yafanyeni hayo, mastata'tum, kiasi muwezavyo. Kiasi hapa kuna maana nyingi, lakini fupi ni hiki: ulichokatazwa kiepuke chote, kiepuke, hamna kuepuka kidogo kidogo. Ulichoamrishwa kukifanya jitahidi ukifanye sana, ndio maana yake. Upo Fa innama ahlaka alladhina min qablikum, kwani hakika kumewaangamiza wale ambao walikuwa duniani kabla yenu hapa. Kumewaangamiza nini? Failu wa ahlaka kathratu masailihim, ni wingi wa kuuliza uliza kwao kwa upinzani. Kuuliza sana sio matatizo, lakini kuuliza kwa sura ya kupenda kupinga pinga.
Kuuliza kwa maana ya kutaka kujua huyu anajua ajui huyu. Kuna mtu ana kawaida hiyo, kahifadhi somo huko kalijua jua vizuri, alafu anakuja kukutesti wewe mwanachuoni au sio, ili ukianguka afanyaje? Yule ajui kitu. Sawa sawa. Na mambo mengine, kuuliza kwa maana ya kupinga, huko kote kunawapelekea watu kuangamia. Sawa sawa, eh? Sawa. Kwa hiyo maana haitukum anhu fajtanibuhu, yale niliyokuamrisheni niliyokukatazeni yote yaepukeni. Wama amartukum bihi, na yale niliyowaamrisha, faatu minhu, yafanyeni katika hayo. Umeona mimi ni tabiidhi, eh? Mastata'tum, kwa kiasi cha uwezo wenu. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Sawa sawa. Inatokea wakati mwingine unaamrishwa kufunga lakini unaumwa, huwezi kufunga. Unaamrishwa wakati mwingine kufunga lakini msafiri, huwezi kufunga. Sawa sawa. Na awamiri nyinginezo. Mwenyezi Mungu anaangalia kulfa ya mtu, uwezo wake, sawa, wusaa wake. Fa innama, hakika mambo yalivyo, ahlaka alladhina min qablikum, kumewaangamiza wale waliopita kabla yenu. Nini? Kathratu masailihim, wingi wa kuuliza uliza kwao kwa upinzani, waktilafuhum, na kutofautiana kwao, ala anbiyaihim, juu ya manabii wao. Kutofautiana juu ya manabii. Unajua maana yake kwamba mtume wetu sisi ni zaidi kuliko wenu, kama hii hali unaoiona sasa. Hapana, sisi maadamu wote tunaona hawa ni mitume ya Mwenyezi Mungu, la nufariku baina ahadin min rusuli, la amanna. Inaanzaje mwanzo ile aya? Amana rasulu, kullun amana billahi wa mahalu shahidi wa rusuli, tumeamini mitume yake yote. Mbele la nufariqu baina ahadin min rusuli, hatutofautishi yoyote, hatupambanui kwa upinzani na ujinga yote katika mitume ya Mwenyezi Mungu. Mitume yote ya Mwenyezi Mungu sisi tunakubali. La nufariqu baina ahadin min rusuli wa qalu sami'na ghufranaka, tunaomba msamaha wako Mwenyezi Mungu. Sasa watu waliopita wameangamizwa na kupenda kwao kutofautiana kwao juu ya manabii wao. Mtume wetu sisi ndio babu kubwa, mtume wenu nyinyi karogwa, mtume wenu nyinyi hana miujiza, lakini mtume wetu sisi ndio mtume kweli wa Mungu, mtume wenu nyinyi Mwarabu. Basi hayo shuka nayo mpaka chini. Kuuliza uliza, kipindi hichi mitume ipo? Basi kuna watu sasa hivi wanapenda kuwauliza wauliza mashehe kwa maana ya kuwatatiza na kuwatia mashaka. Lakini kuna watu sasa hivi wanatofautiana juu ya wanachuoni na mashehe zao. Shehe wetu sisi ndo shehe kweli kweli kuliko shehe wenu nyie. Ipo haipo hiyo? Mmeona mjaiona hiyo? Kila mtu. Na kweli mtihani mkubwa, shetani anacheza sana hapo. Kitongoji kimoja kinapata bakti, Mwenyezi Mungu anawapa kitongoji kimoja mitaa mitatu, lakini anawapa mashehe 10. Mashehe wale wote hawapatani kwa sababu ya wapambe wao na wale wanaoitwa chawa. Chawa cheka nini? Sawa sawa. Na nyinyi mara nyingi mnakuwa na kawaida hiyo, mnakaa na shekhe, kila mmoja na kiasi chake. Mimi kiasi changu kidogo, mkimaliza kiasi changu nendeni mkasome sehemu nyingine. Na huko hawezi kumaliza yote ilmu yote anayo yeye. Wa fawqa kulli dhi ilmi, ilmu ni riziki, kila mmoja anapata kwa kiasi. Ukikaa kwangu mimi ukasoma ukaona umemaliza hiyo 40 Nawawi ninayoijua na hakuna nyingine, tuagane, nenda sehemu nyingine kwa salama na amani. Sasa ukienda kule usianze huko, kule bwana kuna kitu nimeishia 40 Nawawi tu, ana chochote 40 Nawawi tu jamaa yule ana 40. Unashindwa kujua kwamba 40 Nawawi hiyo wewe umeijulia kule, hukujua kwenu. Na ndio hivyo hivyo Wameondoka watu huku kwetu, wamesomeshwa na wazee wetu huku. Wazee wale maskini elimu yao hata tuseme haikuwa kubwa, lakini walikuwa wanajua qala maana yake nini? Qala maana yake nini? Yaqulu, qul, qailun,
Mwenye kusema,
maqulu.
yenye kusema,
Kuna fiili madhi na fiili na fiili, alafu mbele kuna ismu na ismu na ismu haia na ismu mara.
mudhari, fa'il, maf'ul,
Si zote asma hizo. Wewe umezijulia wapi? Hapa wapi? Walidi huyu anaitwa Walidi jina lake. Umezijulia wapi? Si hapa hapa. Sasa ukiondoka ukanistidi, mimi nenda pale nimejua japo kwa hiyo qala dhahaba ya dhahabu, akala ya akulu, kul akilu maakulu. Hata kama atakuwa shekhe amekosea, hawezi akakosea wakati wote. La shay'a fi dunya khati'un tamama hatta saati almutawaqqifa takunu sahiha marrataini fil yaumi. Mafailasufi wanasema hivyo. Mafaila anasema la shay'a fi dunya khati'un tamama, hakuna kitu duniani kinakosea moja kwa moja, kinakosea na kupatia, hakuna kukosea moja. Akasema hatta saati almutawaqqifa, mpaka saa yenye kusimama, takunu sahiha, inakuwa inapatia muda mara mbili katika siku. Si imesimama saa mbovu, imesimama saa 1:15, imesimama saa 1, hiyo saa inaenda sawa hiyo. Lakini ikifika saa 1:15 asubuhi imepatia, saa 1:15 jioni. Kwa hiyo la shay'a fi dunya khati'un tamama, hakuna kitu kinachokosea duniani moja kwa moja, kimekosea tu, kimekosea tu. Basi hata saati almutawakkifa, mpaka saa iliyosimama ile inakuwa ni sahihi mara mbili katika siku. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ukikaa kwa shekhe ana makosa mengi kama mimi hivi, makosa mengi, sijui nahau, sijui balagha mnazozijua nyinyi, sijui sarfa, sijui chochote, lakini kuna mengine nayajua jua huko. Basi unikubali katika yale machache nayo yajua. Hayo mengi unayoyajua wewe huko nisaidie na mimi mwenzio niyajue. Ukiyajua haya hutokuwa katika wale watu wa radi, kila siku unawaradi watu tu. La shay'a fi dunya khati'un tamam. Alafu ni mwanadamu, usisahau yule shekhe ni nani? Tena mwanadamu ambayo ghairu maasum, sio mwenye isma, ni mwanadamu wa kawaida tu. Mwanadamu siku zote ni mkamilifu. Ukamilifu wa mwanadamu ni yale mapungufu yake, na mapungufu ya mwanadamu ndiyo ukamilifu wake. Wanangu, umeelewa vizuri? Ukamilifu wa mwanadamu ni kule kupungua kwake. Ukimwona mtu kapungua sana, huyo ndio mwanadamu kweli kweli, huyo kakamilika. Na ukimwona mtu kakamilika, ujue kapungua huyo. Huyo kakamilika namna hiyo, huo ndio upungufu wenyewe. Ndio maana Imam Ghazali anasema la tusahibu man la yuhibbu illa an yaraka ma'suma, la tusahib man la yuhibbu illa an yaraka ma'suma, usimfanye rafiki yule ambaye kwamba siku zote anakutaka wewe upatie tu. Huyo urafiki na mtu huyo acha, kwamba kila siku mimi nipatie ndio niwe rafiki yako, yani niwe perfect person. There is no perfect person in the world, in the universal. Yeah. Umeelewa? Duniani hakuna mtu kakamilisha vitu hivyo wakati wote. Unafikiri lugha hiyo mimi sijui? Naiweza vile kidogo kidogo pia, alhamdulillah. Ndio hiyo la shay'a fi dunya khati'un tamama. Kwa hiyo ma nahaitukum anhu fajtanibuhu wama amartukum bihi fa'atu minhu mastata'tum. Sawa? Fa innama ahlaka alladhina min qablikum, hakika kumewaangamiza wale ambao walipita kabla yenu. Huko nyuma kuna watu walipita huko, sio nyinyi ndio wa kwanza. Na kuona tunajishaua hapa Magomeni, kuna watu walipita. Umeelewa? Walipita watu hapa. Wewe umekwenda na wewe ndio unakuja. Sawa, tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat walakum wala tusaluna amma kanu siji.
Ma kasab,
Sawa sawa, eh? Basi kumewaangamiza waliopita kabla yenu wingi wa kuuliza uliza kwao kwa ajili ya mijadala. Sio kuuliza uliza tu, kuuliza kwa ajili ya nini? Kupenda kupinga pinga tu, unauliza ili upate kupinga watu. Na cha pili, wakhtilafuhum ala anbiyaihim, na kutofautiana kwao juu ya manabii wao.
Shehe wetu sisi au nabii wetu sisi ni bora kuliko mwingine. Sawa eh? Ukipata bakti umesoma kwa shekhe huyu ndio mapungufu, muombe ruksa uende pengine, na huko pia utakuta mapungufu, nenda pengine, na huko pia nenda pengine. Mimi zamani wakati niko mdogo, mwalimu wangu wa kwanza ni mamangu. Kabla ya kusomeshwa na babangu nilisomeshwa nani? Basi nilikuwa namuona anajua huyo, sio mchezo. Ah, mama huyu anajua huyu. Baadaye akanichukua mzee akaanza kunisomesha na nikaona kumbe mama sio sana hapa kwa bwana mkubwa ndio. Nikaona babangu mimi bingwa anajua kweli. Alivyonipeleka Kenya kusoma riadha nikaona kumbe kuna wengine zaidi ya mzee. Basi kadri ninavyokwenda naona kuna wengine tu, kuna wengine. Wa fauka kulli dhi ilmin, juu ya kila mwenye elimu kuna anaye elimu zaidi, mpaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndio zaidi ya watu wote. Allahu alimun, wallahu, yeye Mwenyezi Mungu ndio alamu. Wewe hata kama utaitwa Darakatun Nihiriri, alimul alam, juu yako yupo Darakatun Nihiriri. Umesikia? Umesikia bwana? Usijione mimi ndio kila kitu. Ah, kila kitu vipi bwana? Kuna watu wanaojua. Hiyo ujumbe uwafikie pia wale watu ambao walisoma kwa mashehe zetu ahalia huku majumbani, Kisha wakapanda ndege wakaenda kusoma nchi za nje. Walivyorudi wakawatukana hawa, wakawaita majahil, hawafai, hawajui. Ni makosa. Kila mtu ana sehemu yake. Madamu alikusaidia ukaenda kule ukaweza hata kuulizwa jina masmuka ukasema ismi Walid, masmu abika. Umeona imetimia hiyo masmu abika. Kwa nini isiwe masmu abaka? Masmu abika. Mudhafu. Alafu hiyo habari hiyo imejurishwa kwa nini?
Kwa mudhafu.
Ndiyo inajulishwa kwa nini? Abu wa alama tujarrihi, barakallahu fi, wa alama tujarrihi alyau. Kwa nini? Kwa sababu hiyo ni nini?
Annahu min al-asma'i al-khamsa.
Li'annahu min asma'i. Kuna ubeti wowote?
Ndio.
Nini? Niambie.
Wa raf'u khamsatin min al-asma'i bilwawi thumma jarruha bilya'i wa naba an nasbil jami'i al-alifu wa hiya abun akhun hamun wa dhu wafu.
Wa hiya abun akhun hamun wafu.
Washartu fi i'rabiha bima sabaq
Idafatun lighairi man nataq wa kaunuha mufradatan mukabbara kaja akhu abika.
ya'i akhu abihi muda maisara
Maskini, maskini. Alafu ukienda huko we sema tu mimi sijui, Mwenyezi Mungu anakuona. Atakuona Mwenyezi Mungu. Ah, pale kwa Walidi bwana hamna lolote tu pale bwana. Sawa. Mwenyezi Mungu atakuona Walidi. Washartu
fi i'rabiha bima sabaqa
washartu fi i'rabiha bima sabaq, na sharti katika kuiribiwa kwa hayo yaliyotangulia kwamba ismu min asma'il khamsa inarufaishwa kwa nini?
wa wawu
Kwa wau. Inajurishwa kwa nini?
wa ye wa alif
Inanasibishwa kwa nini? Sharti yake washartu fi irabiha bima sabaq idafatun lighairi ma hiya ya'u man nataq, ndio yaul mutakallimi.
idafatu lighairi ya'i man
Kwa hiyo ikidhifishwa katika yaul mutakallimi, habari hizi hazitokuwepo zote, zitakuwa jaa abi, raaitu abi, marartu bi abi. Idafatun lighairi ya'i man wa kaunuha mufrada, wa kaunuha na iwe mufradi, isiwe muthanna wala isiwe jamu.
mufrada
Wa kaunuha mufrada, tena mukabbara, isiwe muswaghara kama Ubai.
musaghar.
Umeelewa eh? Mungu atawajalia sana.
Amin.
Mimi nawaombea Mungu awajalie, awafungue, lakini kwa sharti kwamba namuomba Mungu wakitoka hapa hawa wakawasaidie watu wengine. Mungu akuchagueni eh? Mkitoka hapa mkapambane, muwasaidie watu wengine. Maarifa haya mnaoyapata hapa madogo madogo, lakini mkawape watu. Undhuru ila man huwa asfala wala tandhuru ila man huwa a'la minkum fa inna dhalika ajdaru an la tahqiru ni'matallah alaykum. Sawa sawa. Basi fa innama ahlaka alladhina min qablikum kathratu masailihim wa ikhtilafihim ala anbiyaihim, rawahu al-Bukhari Wa Muslim. Hadithi hii ni muttafaqun alayh, ameipokea Imam Bukhari na Muslim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqina wa faqi ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma ahlil qutri untha wa dhakar, rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama, warzuqin kulla halalan daima wa akhillat qiyam lama nahdha bil khairi wa nufa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shuyun wa akirra min ridha minka luyun, wa qdi anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun, waghfir istur anta kiram satar, wa salatullahi taghshal mustafa man ila al-haqqi da'ana wal wafa bil kitabin fihi linnasi shifa wa ala al-ali al-kirami shurafa wa ala sahbil masabihil ghurar alima sirri wa afa mustajibada. Rabbi fahimna